Yes, hello guys, it's Aman Dangulo Official. As always manzee, nikianza kitu nasemanga kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu for everything. Najua kila kitu ni God, kila kitu ni God na kila kitu na ambayo inafanyika nasemanga Mungu mbele. Guys, kuna jambo na ambalo tunataka tulifanye hapa na itabidi pia nyinyi mmetuelewa, sababu wanasemanga ukitaka kupata kitu pitia njia mingi, unaona? Hapo huwezi tupata kitu rahisi rahisi tu, unaona? Na pia huwezi chunguza tu kitu haraka na upate majibu haraka. So you need to take time, you need to take time ndio upate ile kitu ambacho unafuatilia. So kwanza kabla niendelee zaidi, I have my friend here, if you know him, jamaa kuchinja.
Yo guys, boy Chisaka na leo naweza kupatana na Dangulo and kuna kitu anataka kufanya, so mi ameniita niweze kumsaidia, na kama rafiki obvious siwezi kataa kuja kumsaidia, lazima tuungane na lazima tuweze kuweka kila kitu ikuwe clear. That's why we are here. Yes, if you're watching this video now, subscribe. What are you still doing? Subscribe, like, comment na share. Yes, Dangulo. Ongea, ongea.
Hujaambia bana, nataka kwanza tuambie kwanza Mama Shifuna wamewafikisha wapi? Unajua mambo na Mama Shifuna imekuwa delicate mpaka unapata kuna some fans wananiambia Dangulo go and help Chisaka, go and help Mama Shifuna.
So guys, Shifuna, Mama Shifuna wana
Mimi huku naye pia Mama Malinda amenikaza, nashangaa tutafanya aje.
so Mama Shifuna huyu ni kama pepo. Yeah, that's a demon.
Na nikuulize, by the way, nikuulize, ni kweli Mama Shifuna aligeuka paka?
Yeah, for real tuliona sisi wenyewe tulikuwa hapo, tulikuwa mimi na Eric. Yeah, tukaenda kummaliza tu hivi akageuka paka.
Msingewe hiyo paka.
Then akatokea akatokelezea tena kaa ako fresh. Hadi ile unda alikuwa nao kwa mguu apigwa risasi, ako fresh sasa. So hadi tuliweka hidden camera akisema anatuinda vibaya. So pia mimi niko macho. Yeah. So kama unaweza pata time pia unaweza tusaidia tushike huyu mama. Huyu mama ndio stress.
DCI imeamua nini? But kama ni kufinish kumalo, tuna finish kumaliza. By the way guys, siku hizi mnashangaa kwa nini. Guys, Chisaka nikuulize, nini hamjaona? Mimi nimeoniwa kuua ba.
Ah, mimi hakuna mtu ameniona kuua. Hata sasa hii nimetoka mauaji.
Mimi guys, mimi nimeambiwa nikipatikana kaa nimeua hata mtu mmoja.
Nani nani alikwambia?
Prison naniangalia hivi. Prison naniangalia hivi.
Sasa prison naje naangalia mkono wangu, nimetoka kuua sasa hivi. Hata sijanawa. Angalia ndio hii. So
Kuna siku yenye
Sikia, yani
Kuna siku yenye nani ameshika.
Nani?
Mimi.
Mimi nikaingia mitini.
Wanashika watu.
Nani hao?
Watu.
Wewe hujashikwa?
Mimi hawezi nishika.
Na nani amekaa 3 days kwa DCI.
Okay.
Mimi hawezi nishika.
Kama sio DCI wetu bana.
Hata nadhani ndio DCI anakaa.
Hawezi nishika.
Acha aweze kufika tuone semaje. But Chisaka, mimi naweza kuambia ni tufanye tu kazi na Na pia manze, angalia.
Kwamba apunguze kuua.
Unajua shida ni kweli ni vizuri kuua magoons. Lakini mimi vile nimewarniwa guys, mimi nitawaambia ukweli, mimi sasa nikishikwa hapo hakuna mtu atanisaidia kati yenu.
Ngoja, nani amekuona? Nani amekuona?
Kama kuna tu wale Kama kuna tu wale wenye watanisaidia ni mmoja ama wawili, but ile bill maybe nitawekewa kwa sababu ya kuua.
Hapa tu.
Cameraman, nilikuwa nimewekewa bill ya pesa ngapi? 1.5 billion ama ilikuwa
So uko wanted.
Kuua.
Uko wanted.
Ah, government imenipiga warning. Unaona, imenipiga warning. So but nikienda Molo nipate hao wasee tunaua chini ya maji. No, tunamaliza chini ya maji.
Lakini hadi wewe sasa tunakuadvise.
Hauna maji nawe basi nitoe hizi damu kwa mkono.
Shaanza kustuka Chisaka, usijali.
Ama ni prank mnanifanyia?
Ah, si prank. Eh, DCI ingia, DCI ingia.
DCI yule mmoja.
Eh, si unamjua, si ni yule, huyu ndio the only DCI mwenye tunaweza
Huyu ndiye alikuwa ananisaidia kukamata Mama Shifuna. Hata yeye anajua story ya Mama Shifuna, hata mjui. Anajua Mama Shifuna. Si yeye alimpiga risasi ya mguu.
Cameraman, hii simu ya Emily.
Kama mtu anapiga. Lakini
Eh, ingia, karibu, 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 karibu. Yes. How are you?
I'm fine.
You're good?
Ah, my friend. Niko hapa.
Uko fine?
Bro, kaa hapa
So, naacha nikaribishe. Niko hapa na Chisaka. Our man, sijui anasema mnajuana naye vizuri sana.
Ni ule wa kufinish kumalo.
Kaa tu hapo.
Mtu wake tu ni akishika mtu ni kuchinja.
Wewe tunaweza mtafutia kazi kwa polisi ama DCI.
So, unajua hii kazi yetu, hii kazi yetu tena haifai kuwa, unaona?
Badala ya kwenda So badala ya kwenda kwa story mingi, mimi naona tu ungekuja na
Ngoja kwanza, kuna something to clarify. So there's a time nilikuwa nafanya hii kazi chini ya maji. Unajua kwa ile story ingine tulikuwa nayo, I was suspended. Unaona? Hata Chisaka anajua. Karibu waliniokoa mahali. So after that scandal nikasuspendiwa wafanye uchunguzi, so I am now reinstated tena. Nimeanza kufanya kazi vile tulikuwa tunafanya. So mafans wao wako watajiuliza huyu alikuwa ameenda wapi? Unajua sasa lazima kulikuwa ukuwe na hiyo maswali. So kwa story ya mzee,
Ngoja, wait, wait. Before ulete mzee ndani, kuna question moja nataka kuuliza. Kuna tulifanya video fulani ya hidden about Mama Shifuna. Juzi Mama Shifuna akasema kuna venye anakuhonga, baada anakuhonga so that umfanyie kazi. So from there I don't know if you are on our side or you are still on Mama Shifuna's side.
Unajua ili ni suspendiwe ni hiyo story ya Mama Sifuna, unaona? Alikuwa anasema ananionga, mi sikatai, nilikuwa niko side yake kitambo. So unajua sometimes we are doing dirty works, unaona? Sometimes ukiona pesa, hata wewe ukipewa pesa si uta nini, utaanza kuimba hiyo wimbo wanaimba. So saa hii siko hiyo side yake, but unajua mtu anataka kukuharibia jina, lazima atumie kila kitu chenye ako nayo.
So ni kumaanisha sahii chenye anajaribu kusema ni juu anaona unatusaidia, so anajaribu kuharibu jina.
Kunifix. Si unajua ukitaka kujitoa lazima uharibu ile jina ya mtu ambaye anakupea pressure, unaona?
Okay, so hapo nimekuelewa. Hiyo hapo ndo nilikuwa nataka kujua kwa sababu watu walikuwa wanatunini hiyo maneno mingi. But kama uko sawa, ni sawa, so tunaweza endelea sasa. Dangulo. So nilikuwa nataka tu kufanya clarification hapo.
So mambo na mzee, kwa ile kuhoji mzee, tukampata mzee hana hatia.
Kwa ile mambo mlimfanyia. Sasa unajua lazima mtu aombe msamaha, unaona? So mi nilibadilisha nguo, Hata kama hana nguvu saa hii, unajua sasa venye mlifanya aliathirika sana, unaona? So nitamleta yeye tumuombe msamaha, alafu tumwachilie.
So ni kumwachilia, yani amepatikana na makosa.
Hana makosa.
Are you sure?
Sasa unaona ile utafiti yote nimefanya, hana makosa. Unaona?
We, hiyo sasa
Unajua we ni suspect, eh? We ni suspect until proven guilty. Unaona? Nilimsuspect ako na makosa. Wakati tumemfanyia uchunguzi tukamfuatilia vizuri, hana. So itabidi tumwachilie juu hatuna makosa ya kumfunga. So acha nimlete akuje, hata naye aongee, nimsikie yeye ni innocent. Penye nilifanya uchunguzi yangu nikampata ako innocent.
Nadhani.
Acha nimlete.
Sasa cameraman hapa hivi itabidi tu cameraman hapa hivi itabidi tu leta
Kuja, kuja,
the my son leta tu mzee ingie leta tu
kuja, kuja, kuja tu.
Mzee siogope.
ama kaa tuna pande kaa tuna mzee akae tu.
Ingia tu.
Akae hapa.
Mzee kaka tutatulia hapa.
Kuja kaa.
Sawa, shika shika.
Kaa tu hapo.
Tulia tu hapo.
Oh. Sorry, sorry, sorry.
Uko sawa?
Sawa.
Sawa. So kaa hapo tu.
Niko sawa, niko sawa.
Utakula, kaa tu hapo.
Karibu kwako.
So ndio huyu mzee nimemleta tu, unaona hata tumebadilisha nguo. Sasa yeye ile tu nguvu hana, lakini atarecover. So mzee, unaweza ongea. Najua sasa tunasemanga you are a suspect until proven guilty. Eh? Wewe ulikuwa suspect.
Lakini saa ingine mnafanya makosa. Kudhulumu mtu kabla hamjajua makosa yake si vizuri sana, kwa sababu hii mateso nimepitia mingi. Nilikuwa hapa wakati mwingine tena nikafungiwa hivyo, nikakaa kwa nyumba, niliumwa na kunguni, nikaumwa na umbu, umbu zilikuwa kubwa kama hizi. Nikatoka huko nimeumia, nikaenda kwa jamii nikawaambia tu where I was, lakini sikuwetaka kuelezea ile siri. Tena nimekuja mara ingine tena bado tu tena vile mmenifanya tu ni hivyo hivyo tena nihangaika. Hata hii imekuwa worse kuliko ile ya kwanza, kwa sababu hata nimekuwa na hata nilikuwa nasikia mwili yangu ni mgonjwa, sijaona daktari, sijasikia vizuri, hamjanipea dawa, nasikia kama nimeisha kabisa,
Ndio maana mzee, mi unaona sasa, kulingana na ile uchunguzi nimefanya nikakupata you are innocent.
yani nimeisha kabisa.
Unaona?
Na mbona hamukutafuta mara ya kwanza? Mbona mnangojea mpaka mnaniumiza kwanza hivi ndio mnaanza kuniambia ati mmeona makosa?
Mzee, mzee, tulia kwanza juu ndio maana nimekuambia you are a suspect.
Kwani nini mbaya na nyinyi? Kwa nini mbaya? Kitu gani mbaya?
Walikususpect ya kwamba kuna kazi, unaona penye mtu anasuspectiwa. But unajua sasa wakati nilikuja nikafanya uchunguzi wake. Alafu unajua hasira za watu tena inafanya kufanya hizo, unaona mtu amekufanyia hiyo kitu mbaya.
Hawa vijana mimi niliwakataza safari ya kwanza, nikamwambia hii maneno wananiambia sielewi na sijui. Mimi nilikuwa nimekuja kuokoa huyo mama nasikia na hii huyo mama Malindi na Emily Njeru, ndio nilikuwa nakuja kusaidia, kwa sababu nilisikia huyu anaua, wamemchukua kama yeye ndiye anaua na wanataka kummaliza. Ndio mimi nikakuja kupeana evidence kwamba huyu mama, huyu msichana hana shida, huyu msichana hana makosa.
Huyu ni mwimbaji hata kwa kanisa anajulikana. Huyu mwingine mnaongea sijui na sijaona huyu mama. Sasa kuja mara imeenda mpaka imechokorwa, imepanguliwa, imepangwa mpaka nimeingia box ingine ambayo sikukuwa natarajia.
Okay, so mzee, tunaomba msamaha.
Hmm? Hmm? Hmm?
Tunaomba msamaha sana.
Samaha namna gani kijana? Kwanza wewe ndio umenipeleka mbaya sana. Mlinibeba hapa mkiniangusha angusha huko kwa mastairs.
Okay, ndio maana tunaomba msamaha.
Kwa nini maana gani?
Tunaomba msamaha.
Hamuna heshima na wazee, hamuna heshima.
Emily, Emily,
Hmm? Hamuna heshima na wazee. Alafu tena mnanitia kwa watu kunitesa.
Emily, kidogo kidogo kidogo.
Hmm? Yeah.
So
Hmm?
nilikuwa nakwambia Emily, si hata amekuongelesha, amesema hii maneno imeisha.
Hmm?
Sisi that's why tumekuja mbele ya kamera tuombe msamaha na tuseme wewe ni innocent mbele ya watu, sawa? So what you'll do, sisi sasa tutakurelease.
Hivi ndio mnafanyika.
Masai watakupeleka wakuachilie. Masai mtamteremsha tu hapo chini, ndio mzee, sisi tunaomba msamaha. Alafu Dangulo ulishapeana fare, apewe tu fare aende, sawa? So
Hata unaona mimi nimeorganize hata venye atatibiwa unajua sasa lazima atibiwe kiasi, unaona?
No.
Sasa that's why nimesema badala ya nini tumpe tu pesa aenda ajifanyie nini, ndio
Yeah.
Sikiliza, sikiliza kijana, kwanza hata wewe ndio unaongea makosa sana.
asione.
Unaambia mbio nipatie fare, nguvu ya kwenda kwa stage nitatoa wapi?
Ndio nimesema wale Masai watakusaidia,
Leteni magari hapa, taxi ziko, Uber ziko, Bolt ziko, si mtumane, kuna gari hapo.
au Masai watakusaidia. Ah, unajua sisi tunataka tukuachilie
Mimi
Unaona,
uende ufanye mambo yako, usiseme
mtaniwachaje?
ngoja ngojea
nini.
Mnaniwachaje mimi niumie na nime tayari siwezi tembea?
ngojea. Unaona mzee, hiyo kila kitu imeorganiziwa.
Hmm? Hmm? Hmm?
Wewe tu upeleke usaidiwe uteremke stairs, alafu nini.
Hmm.
Unaona?
So si tuna nini, so Dangulo, si Masai wanaweza nini, wanaweza msaidia atoke.
Yeah.
So tusamee, tusamee,
Kwanza huyu jamaa huyu,
Ndio maana unaona nimekuleta.
tusamee. Mbona ndio nani?
Unaona mzee, nimekuleta na wao nimewaleta ili wakuombe msamaha, tusameane. Unaona kusamea mtu hata ile uzito iko kwa moyo inatoka.
Ni vizuri.
Unaona? Ile msamaha ndio ya muhimu.
Masai iko sawa?
mara nyingine msiwahi fanya mtu mwingine namna
Msaidie asimame.
Acha. Masai, Masai kujeni. Simama, simama, simama.
Msaidie Dangulo. Sawa.
Haya, Masai ndio mchukueni.
hiyo. Masai msiniguze, lakini mimi niende kwa
So mchukue. So, aha. DCI, umecheza mzuri.
So unaona hii game venye wameenda.
Umecheza mzuri. Ah, Masai mmeenda? Oh. So, wamefanya vizuri. Emily, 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 kuja kuja Emily.
Ngoja sasa Emily akuje tumueleze venye inaenda.
Emily kuja. So, tumefanya vile tulikuwa tumepanga. Masai, guys, this is a game and I thank God. Masai DCI umefanya vile imefaa. So guys, this was a planned game. Umesikia DCI akisema this guy is innocent simply because alikuwa hapo kwa mlango. That's why ulimwacha hapo kwa mlango ndio mzee asikie tumesema kwa kamera is innocent. But hata nyinyi wenyewe mnajua is not innocent to those messages ambazo tulipata kwa ile simu yake DCI.
Kwa ile simu.
Unakumbuka hizo message? So tumejifanya kila kitu, hadi fare tumempea aende nayo. So what we need, no need of wasting time, tunataka kumfuatilia polepole because one thing tumefanya, tumeweka tracker kwa simu yake. Number two, kwa hii nguo yake pia tumeweka tracker. So unaona, so akitoa nguo kutakuwa tu kwa simu.
Simu hata kwanza iko na nini ya kurekodi. Akipiga simu yeyote tunamsikia.
Tunasikia. So everything is under control. Msiona ati is innocent, si innocent. Hata nyinyi wenyewe mnajua, sisi tunajua is not innocent. And I thank God. Emily, asante kwa kutuamini. And you can say hi to family. By the way, wenye kwa mnasema nakaa vibaya, it's now new Emily, not the one wenyewe sasa mkoa mkisema huyu nini, kwa mnasema atoe wig, ndio huyo hapa, so you can unaweza wasalimia. Usikasirike Emily, sawa, changamka, shika.
Changamka.
Niko sawa.
Ongelesha watu kidogo.
Hi guys, naitwa Emily Njeru.
Yeah, siwaambie kenye tumepanga ndio wasione ni sisi.
Because you are one of us, you are part of us, part of the plan.
But you see, you see, sijakataa I'm part of the plan and it's okay.
Yeah.
It's okay. Pia mimi nataka kujua hivi. If okay, unajua ni babangu. And to me, he's guilty, he's innocent until proven guilty.
Till proof.
Sawa, mpaka nipate that evidence yenye nataka. It's okay, vile tumepanga ni sawa, tutamfuata haina shida. Kimpata tu na makosa mimi ni sawa, ni hivyo.
So vile nimepanga hata kumuua tu.
Mimi hakuna mtu nasema auawe na hakuna mtu nasema watu. Mi ingine shauri yenu huko.
Ah, mambo na kuua hakuna.
Hiyo ni shughuli yenu.
Haya ni sawa, unajua.
Unajua lazima aingie kupitia ile
Mimi hamtaniweka kwa hiyo nini. Mtafanya vitu zenye mnafanyanga mimi. Kama mnamwacha, kama mnamwachilia, kama mnamuua, kama mnamnyonga, mimi sijui.
So without wasting time, nataka tumfuatilie. Najua Masai, I think tulimwambia asimfikishe stage, wamwachilie hapo chini, wamwambie ako free free. So without wasting time, Dangulo, sijui utakata kidogo, tutoke kwa hii building tukimbie haraka tumfuate.
Tumfuate.
So sijui itakuwaje, si ndio?
Asipotee.
Lazima ndio tukimbie tumpatane na yeye juu tukisema tukifuata na kamera hatutamfikia, but tukimfikia tuone ndio ule pale, we will have to do that. Okay? So guys, keep locked, subscribe, share hii video kila mahali. DANGULO Official, Dangulo Update, Steve 001. Love you guys.